Again, we come before you,
Bwana wetu, tena tunakuja mbele zako,
thanking you for this hour.
tunakushukuru kwa saa hii,
As we begin to read your words and read word study from you,
jinsi tunavyosoma neno lako na kujifunza.
come and teach us in the name of Jesus Christ.
Hebu uweze kutufunza, ni katika jina la Yesu, amen.
God is good, and all the time
Bwana ni mwema na siku zote.
we praise God
Sasa tunamshukuru Mungu
and thank Him
na tena tunamshukuru
for He has been good to us.
ya kwamba Mungu amekuwa mkarimu kwetu,
He has kept us since we came here.
ametuweka huru tangu tuwe hapa
He has led us through the week.
na hata ametutunza katika juma mzima,
We need to praise His name.
na kwa hivyo tulitukuze jina lake.
At this hour,
Na katika saa hii,
I take the opportunity to welcome all of you
na tena nachukua nafasi hii kualika nyinyi nyote
in the name of Jesus Christ our Lord.
katika jina la Yesu ambaye ni Bwana wetu.
God be praised.
Mungu aweze kutukuzwa, na kwamba jina lake litukuzwe.
May His name be praised. Last Sabbath when we began here,
Wakati tulipoanza mkutano wetu Sabato iliyopita, ya kwamba kanisa lilikuwa limejaa,
this church was too full. And when I asked the pastor,
na wakati nilipomuuliza mchungaji,
what is the membership of this church?
nikamuuliza washiriki ni wangapi katika kanisa hili, na kwa hivyo akaniambia ni 800.
He told me 800. 800.
800.
However, on Sunday,
Lakini sasa siku ya Dimash,
Pastor, we were 200 and what?
siku ya Dimash tulikuwa 200 na ngapi? 13 na 9 na.
On Tuesday,
Na katika Maldi tulikuwa 300,
we were 300 and about 30 or 20.
karibu hapo na 20 hivi.
On Wednesday,
Katika Mekredi
we were about
tulikuwa karibu
450 or something.
450 hapo.
On Thursday,
Na katika JD,
we were 482 something plus.
na katika siku hiyo tukakuwa 482.
Yesterday, because it was a preparation day,
Na jana, kwa sababu ilikuwa ni siku ya maandalio
some people were preparing the Sabbath
na wengine walikuwa wanajiandaa kwa Sabato ili waweze
so that they can come and praise their Lord when they are well prepared.
kuja ikiwa wamejiandaa vizuri.
We were 350, 40 something.
Na kwa hivyo tulikuwa zaidi ya 300.
Today,
Lakini
we are just struggling with where to sit.
leo tunajaribu kutafuta mahali pa kukaa.
Can we say praise the Lord?
Je, tunaweza kusema Bwana atukuzwe?
East and Central Africa Division,
Katika East Central Africa Division
this year and next year.
mwaka huu na mwaka ujao, na jinsi nilivyosema katika juma lililopita
As I said last week, there are 2 the years which have been set aside
ya kwamba miaka hii miwili imetengwa
for Impact 2025.
kwa ajili ya Impact 2025 ama matayarisho ya 2024 na 25.
And that impact, and in that impact,
Na katika matayarisho haya
our major theme is I will go.
ya kwamba msukumo wetu ni ya kwamba nitakwenda, ama I will go, nitakwenda.
I will go. I will go. And the major target is,
Na juhudi letu kubwa ni hili
since Ndosho has 800 members,
ya kwamba kanisa la Ndosho liko na washiriki 800,
by the end of 225,
ya kwamba tunapofika mwisho wa mwaka wa 2025
this church will be having 1,600 members.
ya kwamba kanisa hili litaweza kuwa na washiriki 1,600,
Because each member
ya kwamba kila
will have brought a member.
mshiriki atakuwa mleta mmoja kwa Yesu.
But at the space we are moving in at Pastor,
Je, mchungaji, jinsi tunavyojikokota namna hii,
We might be among the group which is letting East and Central Africa down.
kwa hivyo itaonekana ya kwamba hatutaweza kufikia lengo letu ambalo ni lengo kamilifu, na kwa hivyo sisi tutakuwa miongoni mwa wale ambao watakuwa hawajatimiza njozi hili, na kwa hivyo tutakuwa tunaweka division yetu chini.
And the report, they will ask him, how involved are they?
Na kwa hivyo wataweza kutuuliza, je, ripoti yetu inaonekana namna gani?
I'm wondering what report I should go and give.
Je, nitasema nini wakati nitakapokwenda kule Nairobi?
But in the book of Isaiah,
Lakini katika kitabu cha Isaya,
chapter 6,
6,
when you read from verse 1 following
ya kwamba unaposoma kuanzia fungu la kwanza mpaka fungu la 8,
up to verse 8, we see the prophet,
tunaona
Prophet Isaiah.
nabii huyu Isaya,
He was part of, like some of us.
ya kwamba yeye ni kama mmoja wetu alivyokuwa, na yeye alikuwa Mkristo, anakuwa akifuata Mungu,
He was a Christian following God. On Sabbath, he would go and pray.
na hata siku ya Sabato alikuwa anamuomba Mungu.
However, he had not seen God.
Lakini yeye hakukuwa amemuona Mungu.
In this year, as we read verse 1, it says, in the year King Uzziah died.
Na tunasoma ya kwamba katika mwaka ule aliyokufa mfalme Uzia,
My Bible says, in the year Uzziah died,
ya kwamba mwaka ule ambao Uzia alifariki, na ndiyo mwaka
it is the year that changed the life of Isaiah.
ya kwamba ilibadilisha maisha ya huyu nabii Isaya.
Hello?
Je, mnanisikia?
Hello?
Je, mnanisikia?
Are you following me?
Je, mnanifuata?
Are you there?
Je, muko hapa?
Let me first of all tell you, I've not started my sermon.
Kwa hivyo sijaanza kuhubiri.
I'm just welcoming you.
Mimi ninawakaribisha. Mimi nawakaribisha, kaze mkanda wenu na muweze kusikiliza.
In the year
Katika mwaka wakati Uzia alipokufa, huo ndio mwaka ya kwamba huo ndio mwaka Isaya aliweza kumuona Mungu.
Uzziah died, that is the year Isaiah saw the Lord. You might be a church member, but you have not seen the Lord.
Unaweza kuwa ni mshiriki lakini haujamuona Bwana.
You might be here, but you have not heard the voice of Jesus telling you go.
Unaweza kuwa uko hapa lakini hujasikia sauti ya Bwana ikikwambia nenda,
As it says in Matthew chapter 28.
na jinsi inavyosemekana pale katika Mathayo 28.
So your time is to come to church.
Kwa hivyo wakati wako ni kuja kanisani na unaenda nyumbani.
After church you go home. Even your neighbors don't know who you are.
Hata majirani hawakufahamu wewe ni nani.
When we are studying if factors affecting our homes, you don't want even them to know.
Ya kwamba hata wakati unapojifunza juu ya familia hautaki hata jirani wajue ya kwamba unakuja kufanya nini hapa.
But in the year Uzziah died,
Lakini mwaka ule Uzia alipokufa,
Isaiah,
Isaya,
Prophet Isaiah, saw the Lord.
nabii Isaya akamuona Bwana.
And my verse 3 says, when he saw the Lord,
Na fungu la 3 linasema ya kwamba wakati alipomuona Bwana, naye akamuona Bwana,
he saw the Lord, and there were angels and seraphims sitting and praising the Lord and saying, Holy, holy, and holy.
na pale aliweza kuona malaika wakisema mtakatifu, mtakatifu.
In verse 5 it says,
Na katika fungu la 5 linasema hivi ya kwamba ndipo niliposema ole wangu, kwa maana nimepotea,
Woe unto me, for I'm undone, because I'm a man of unclean lips,
kwa sababu mimi ni mtu mwenye midomo michafu,
and I stay among the people of unclean lips.
nami ninakaa kati ya watu wenye midomo michafu.
Isaiah is saying is unclean.
Ya kwamba Isaya hapa anasema yeye ni mchafu,
And he's saying staying among us people who are unclean.
na tena anasema anakaa kati ya watu ambao ni wachafu.
Unless your eyes are closed
Ikiwa macho yako yamefungwa na kama hausikii.
and you don't hear.